Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Salum Happi amesema kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ngono na nyumba zilizogeuzwa madanguro katika eneo la Manzese uwanja wa Fisi Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa hiyo itafanya utathmini wa nyumba hizo katika eneo ili wahusika walipwe fidia na eneo hilo kutafutiwa mwekezaji kwa ajili ya ujenzi wa vitega uchumi.
Bwana Happi amesema hayo wakati wa uzinduzi wa taasisi ya kijamii ya Lumumba Alliance ambayo inajihusisha na mambo ya kijamii, ambapo amesema aliingia eneo hilo kikachero na kubaini kuwa wasichana wadogo wengi wakiwa wamekuwa wakifanya biashara ya ngono huku ujira ukiwa kati ya 2000 na 3000. Amesema kutokana na hali iliyopo, hatari kubwa inayokabili wasichana pamoja na jamii inayozunguka eneo hilo, hivyo hawezi kupeleka polisi kwa kuwa operesheni kadhaa zimefanyika za kuwakamata, lakini biashara haramu ya ngono na pombe haramu imeendelea kama kawaida.
Hatuwezi kwenda kupeleka polisi kukamata watu, sababu tutafanya hii kazi miaka yote. Sasa tunafikiria kutafuta transformation ya lile eneo, nyumba zote zile zivunjwe, utafutwe mradi mkubwa, watu wafidiwe, iwekwe kama ni mall, ziwekwe kama ni apartments, ziwekwe real estate ifanye kazi yake.
Awali akizindua taasisi ya Lumumba Alliance Club, Bwana Happi alitaka taasisi hiyo kujikita katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii kwa kuwa miongoni mwa wanachama wake wana taaluma ambazo zinaweza kutoa mawazo chanya ya utatuzi wa changamoto hizo, lakini pia kuishauri manispaa ya Kinondoni.
Dhamira kuu ya Lumumba Alliance Club Tanzania ni kufanikisha nia njema, maelewano, amani na maendeleo ya kijamii kwa kuboresha sekta ya afya, elimu, mazingira na kuondoa na kupambana na umaskini.
Sisi imesemwa hapo kama Lumumba hakuwa tu mpiganaji wa vita ya uhuru ya Kongo, mene ya Afrika nzima, na tena pamoja na mzee tuseme Nyerere, wote walitumika pamoja juu ya kupata uhuru ambao wanaita Pan-Africanisme.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.